Kipaumbele chetu cha kwanza kiwe ni kusimamia sekta ya elimu pamoja na miundombinu yake ili kuhakikisha watoto wetu wanapata elimu bora na sio bora elimu. Niwaombe na kuwaelekeza wataalamu kuwa tunawapongeza kwa kuifikisha halmashauri hapa ilipo, ila tunataka kipindi hiki muwajibike zaidi, mfanye kazi kwa ubunifu zaidi, muwe pamoja na kuwa karibu na wananchi zaidi. Niwaombe tena wataalamu, mjiandae vya kutosha mnapoingia katika vikao vyetu vya baraza na kamati, kwa kujibu hoja kwa vielelezo na mujibu hoja zenye mashiko, sio kujibu hoja kwa wepesi wepesi kwa sababu ya kukosa maandalizi. Pia niwasisitize wataalamu, pindi maazimio ya kamati na baraza yanapotolewa yapate majibu stahiki katika vikao vinavyofuata bila udhuru wa aina yoyote. Ndugu watendaji na waheshimiwa madiwani wenzangu, tutumie mitandao ya kijamii kujiletea maendeleo yetu binafsi na maendeleo ya halmashauri yetu na kuepuka kutoa siri za vikao vya kamati ili kulinda viapo vyetu. Ninawaomba wakuu wa idara wote, wakuu wa vitengo na wafanyakazi wote wa halmashauri mujitathmini kwa kujiongeza katika ubunifu na uthubutu utakaoleta mabadiliko chanya kwa halmashauri yetu.
Ametusifu mbele ya Watanzania na kutolea mfano kama ni moja ya halmashauri mbili tu hapa Tanzania ambazo zimejenga majengo yake ya ofisi kwa mapato ya ndani na ni jengo la maana, na amemwambia rais akamshawishi kwamba aje Tanga. Tuanze kutarajia kwamba wakati wote pamoja na mambo mengine hilo linaweza ikawa ndio kishawishi cha Mheshimiwa Rais kututembelea hivi karibuni. Yamefanyika haya, yameunganisha mambo mawili, utaalamu pamoja na uamuzi wa kisiasa. Uamuzi wa kisiasa nini kifanyike? Mnao ninyi wataalamu, hata kama wangekuwa na uwezo kiasi gani, kama ninyi hamtaki liwe haliwi. Mshikamano wa sisi pande B, ndiyo maana mafanikio yote haya yanatokea na tunapigiwa mfano. Tuendelee kwa spiriti aliyoieleza mstahiki meya kwamba tunataka baraza hili linaloanza sasa liwe baraza lenye tija.
Waheshimiwa viongozi wenzangu, mara nyingi mwanzo huwa ni mgumu, lakini mnapokuwa na uthubutu wa kutenda, naamini haya mliokusudia na haya mliokuwa mmeanza, nategemea mtatekeleza 100 kwa 100. Mwanzo ni mgumu, lakini jinsi mtakavyokuwa mmeenda kwa maelekezo haya ya Mheshimiwa Meya aliyokuwa ameyatoa katika taarifa yake katika kikao hiki, naamini mtasonga mbele.